Kana tuko wengi hapa, tungeulizwa hili swali tungesema, "Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, mimi nadhani hili, mimi nadhani naweza." Sasa rai yangu, tukitoka hapa leo na hasa baada ya hayo masomo yatakayofuata, ondoa hiyo kitu kinaitwa nadhani, futa kabisa. Toka hapo nasema nakwenda kufanya sasa na mimi kitu fulani, na hili jambo linawezekana. Naibu Waziri pale amesema kina mama mna uwezo wa kuhimili mambo mengi. Nimewasikiza hata yule mama aliyekuwa anaeleza, mimi sikulitazama alivyokuwa analitazama yeye, nikasema badala yake nimpongeze kwa kuwa ameweza kuhimili vishindo na mpaka leo bado anaendelea. Sisi wakina baba mara nyingine ukipigwa tu kirungu kirungu hivi unachukua kamba unakwenda kwenye mwembe yanakuisha. Sasa hili hulioni sana kwa upande mwingine. Kwa hiyo mna nguvu ya ziada, mnachotakiwa ni kusaidiwa tu namna ya kuunganisha uwezo huo intellectually, uwezo huo physically, na kusaidiwa sasa mbinu na maarifa mbalimbali ili muweze kutoka mlipo tupige hatua moja mbele. Nilikuwa naangalia kichwa cha habari kimeniudhi, kimenikera tu, lakini nikajua pengine ndio mwanzo mzuri. SMEs Women Madirisha Cooperative Awareness Meeting. Sikuwa na tatizo na hiyo, nikajua ni subject matter. Kinachofuata sasa, organized by GS1 Tanzania SMEs Women Desk pamoja na TPSF Women Cluster. Hapo ndio na ugomvi, hapo ndio nina ugomvi. Jeshi hili kubwa lina uwezo mkubwa, kwa nini mnakwenda kuwa ni cluster ndani ya TPSF? Nikasema sasa sije nikaonekana na wachochea chochea hivi, lakini mimi nitoe rai tu. Hili wazo alilolibua Fatma limezaa fikra pana sana kwa yeyote ambaye anasikiliza. Itabidi mjiorganize upya, tuone some kind of an institutional framework itakayokuwa sasa on a day to day, ikiamka mnajua mmeunganika namna gani kama akina mama mnaotaka kusukuma uchumi wa taifa letu. TPSPF inaweza kaendelea kuwepo, lakini mimi sioni kwa nini isiwe na baraza la akina mama wajasiriamali au wafanyabiashara. Sioni tatizo. Lakini kama sheria zitawakatalieni, basi tutafute mfumo mwingine utakaotuwezesha na sisi tuweze kustand kama akina mama wenye akili, wenye uwezo. Na take it from me, kama mna makamu wa rais mama, mmewahi kumpata Gertrude Mongella, naibu sio alikuwa nini kwenye UN, mna Anna Makinda kawa spika, kaweza kafanya vizuri. Leo mna kamama kamoja pale spika Kinyakyusa kale na kapenda kweli kweli, Black Beauty yupo. Kitu gani kitufanye muone kwamba hamwezi kujiorganize kwa mfumo huu na tukaanza kudili na the kind of businesses ninyi zinazo drive, tuone namna zitakavyosimamiwa. Na vyuo vikuu hapa vina kina mama wazuri sana, wamesoma vizuri sana, wangeweza kuwa na input kubwa sana kwenu ili kuwawezesha muweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu jamani, kina mama ni jeshi kubwa, linaweza likafanya makubwa hata kwenye uchumi wa taifa letu. Ndio maana nikatamani sana, just go and think about it, consult people, ili hii mambo ya kuwa ndani ya baraza sijui la vitu gani la vitu gani, na ukienda pale ni Mr. Pinda, ni Mr. Soso, kwa sababu ni ka cluster, hata wakati mwingine hawaoni how much you can actually do. Lakini mkiwa jeshi kama hivi, wao wenyewe watakuja hapa kusema, "Oh, we appreciate," kwa sababu ni kweli na nguvu kubwa mnayo.
Kwa hiyo nitaka niliseme hili nisije nikasahau nikianza kupiga maneno yangu mbalimbali. Lakini la pili, bahati nzuri wengi wananijua kama mzee wa nyuki. Mwanangu hapa aliponiomba sana nisikose. Baadaye nitaka kama kukataa hivi. Unajua kwa nini? Kwa sababu unajua ukitoka kwenye nafasi za uongozi alafu bado una njoo huku njoo huku. Wakati mwingine mtu anaweza kadhani huyu mzee huyu ana nini huyu? Okay? Kwa hiyo natamani wale wengine ambao wako serikalini wapewe hiyo nafasi. Hata nikija nije kama mdau tu. Lakini baadaye nikaona anyway ni katika kuchangia maendeleo ya taifa letu. Nikasema mama nitakuja. Lakini nikaja najiuliza, yule mtaalamu wa forest wa misitu profesa alikuwa anaeleza hapa juu ya jambo zuri tu. Ni kweli mzinga wa nyuki ambao dunia nzima siku hizi wanakaa na mheshimu yule, mpaka Umoja wa Mataifa juzi wakasema kila tarehe 20 mwezi Mei kila mwaka wanataka tuadhimishe kumkumbuka huyu mdudu anaitwa nyuki. Utajiuliza, hutapata mantiki unless umekwenda ndani kuona what is so admirable about this insect. But credit to ladies. Boss wa mzinga ule, nyuki wale unaowaona pale karibu 60,000 100,000, ni mama anaitwa Queen, ndio komanda wa koloni. Sasa sijui hakutuamini wakina baba Prof, utanisaidia bwana. Wale nyuki unaowaona pale kundi lote kubwa lile ndio walinzi wa yule malkia. Hatuna mwanaume mle, vikiwepo vidume ni kimoja, viwili, vitatu hivi, na vyenyewe ni kwa ajili ya kumwezesha mama kupata mayai apate jeshi. Lakini mlinzi mkubwa kabisa ni mama ambaye ndio kamanda pale, mama mkubwa na watu wake. Kwa hiyo mkiona mtu anakwenda kwenye mzinga alafu anafukuzwa, anafukuzwa na askari wanaomlinda nani? Mama. Sasa jeshi hili jamani, mkiligeuza walai mtakuwa ni nyuki wengine kwenye uchumi kabisa. Because the power you have, the ability you have ni kubwa sana. Sega lile mnaloliona pale, ambalo ndio linajaza ile tamtamu naita asali, linajengwa na hawa akina mama. Ni chapakazi sana katika mzinga wa yule mama. They will travel 8 kilometers and back kwa ajili ya kuhakikisha chakula cha mama kipo. Lakini mimi ninachokiadmire pale, unajua ni nini? Na ndiyo kilifanya mimi nikakubali easily kuja kwa mama. Jana tu aliponiambia usiku kwamba nina watu wakina mama karibu 800, mimi akili haraka haraka zikanituma na madirisha yake. Kwangu mimi sasa madirisha ni vile vitundu vidogo vidogo unavyoviona kwenye sega lile, ndio madirisha yanayoyazungumza mimi. Yamejengwa na akina mama wenyewe na yanazaa matokeo ambayo leo dunia inasema tuadhimishe siku ya nyuki duniani. Sasa hebu tujaribu kuona what can we learn from this? How do we organize ourselves therefore ili tuweze kuwa na impact katika uchumi wa taifa hili. Nguvu hiyo mnayo na mimi naamini mnaweza. Naweza kabisa. Juzi nilikuwa Montreal, Canada. Prof anajua. Nimekwenda kwenye mkutano lile, watu wazima, vibabu vingine vimekuja kwenye mkutano. Mkutano ulikuwa na watu zaidi ya 5,000 kuja pale kudiscuss juu ya mdudu anaitwa nyuki tu. Na kulikuwa na masomo pale zaidi ya 70 kila fani. Sasa it's difficult to explain, lakini nachotaka mimi kusema ni nini? Nataka a similar feature Tanzania ifike mahali watu waseme haijapata kutokea. Tanzania akina mama zaidi, yani wamepamba moto mpaka unashangaa. Wacha watu wajifunze hapa kwamba what has gone into this country kwenye kundi hili.
Sasa kama ni star mnayo, kama ni nidhamu mnayo. Kwani mnapotuzaa sisi mpaka waziri mkuu linafika hapa, kazi ya nani? Si ya mama? Sasa hapa tunachohitaji kwa kweli ni kuona tu tujipangeje tuweze kuaccess sasa mambo ambayo yatawajenga na kuwafanya muwe kweli watu sasa mnaoonekana kwamba mpo. Ni kera sasa kama kusikia Tanzania eti ndio tuna utapiamlo wa kupita kiasi. Unajua utapiamlo ni kitu gani? Malnutrition. Ukondefu, sijui nini. Kweli this country. Lakini ukiona hivi ni kwa sababu jeshi hili la kina mama wakidaka ajenda hii na kwa mfumo huu mnaouona sasa wa kuongeza uwezo wa kujiongeza kiuchumi, hiyo kitu kinaitwa malnutrition ina disappear in a year. Tutaiondoa kabisa. Ninyi ndio mnatuzaa, kwanza mnatubeba, kwa hiyo mtajua mnakula nini. Mnapokuja kutuzaa, mnajua mtoto huyu mpaka anapomaliza 1000 days anatakiwa ale kitu gani. Up to 5 years anatakiwa ale kitu gani. Sasa sisi madume kazi yetu tunatujua, linakwenda linazurura huko, likirudi hapo mama ugali upo. Kwamba mtoto amekula nini, amekula nini, kazi ya mama. Ndio maana aliponiambia watu 800 nikasema oh, what a good chance. Kwa hiyo mimi nataka ni urge sana tuone namna tutakavyojipanga juu ya jambo hili jema mliolianzisha, na kama mtakuwa sasa na institutional organization ya kuwa guide vizuri, tutaweka mle manpower za kitaalamu zote walizokuwa nasema wataalamu hapa, ni rahisi sasa kuzipachika pale ili kuwaongezea maarifa tuweze kufanya vizuri zaidi kwa maslahi mapana, kwanza ya kwenu, lakini ya taifa lote kwa ujumla. Kina mama oye! Kina mama wanaweza hawawezi? Kulia kwenye maeneo mbalimbali, pamoja na dada yangu pale Mkokola, mpenzi wangu sana huyu mama sana. Wakati anahangaika na vikoba, alifika mahali hivi anataka kukata tamaa, nikamwambia please don't go ahead. Amekaa pembeni kidogo, lakini matunda aliyoyaacha huwezi kuamini. Mpaka naondoka tulikuwa na mitaji wa bilioni mia ngapi? 300 na kitu, 500 na zaidi bilioni out of vikoba unavyovitotora kwa nchi nzima. Sasa kinachohitajika ni namna ya kuharness hiyo fedha ambayo iko mikononi mwa kina mama, tuone namna ya kuiturn nao katika shughuli za kiuchumi ambao ndio muda huu sasa ambao ni mwafaka zaidi. Tunaweza, and I think we can do wonders kwa sababu hiyo. Na ukiuliza watakwambia tu kwa nini wameweka fedha kwenye vikoba, wana trust chombo kile kinatokana na wao wenyewe, kinasimamiwa na wao wenyewe. Wangeamua kuanzisha benki hapa, ingekuwa the biggest bank kama wangeamua kwa mtaji ule uliokuwa nao. Maana vibenki vyenu microfinance, tunataka kuanzisha benki zetu za wananchi hizi, wanataka mtaji wa bilioni 3. Rafiki yangu pale alikuwa na bilioni zaidi, sijui mara ngapi, lakini kwa sababu nia yake ilikuwa ni kuexpand dhana hiyo kwa kina mama wengi na watu wengine, ndio maana akadrive idea yake mpaka tulipofika. Na mimi niombe sana tuone namna tutakavyo harness opportunity ambayo imeshajianzisha katika sasa mobilization ya resources, na tuone namna tutakavyozielekeza kwenye mabenki yale ambayo yatakuwa rafiki ili tuweze sasa kunufaika zaidi. Mabenki haya ni madudu mazuri tu. Sasa shida mimi ukikutana na jeshi zuri kama hili, maana nilikuwa namtania bwana mkubwa pale chairman wangu. Sasa mbona wasemi riba hiyo asilimia ngapi? Inazungumzika, ndiyo inazungumzika. Lakini nimepata akina mama hawa. Nilitegemea mimi kwamba kwa kweli kwenye sekta kwa mfano ya kilimo, unapokuja unataka kuchukua mkopo kwa ajili ya ABC, sisi riba yetu 3%, 5% hivi. Sasa ukiniambia bana sisi bado ni benki rafiki na riba isiwatie tabu, inazungumzika. Sasa ngoja nije sasa tuzungumze, we bwana we. Kwa hiyo mimi nadhani mabenki haya yana nia nzuri, lakini hiki mlichokifikiria sasa, hizi fursa nyinyi mnaziita clusters, kwangu naziona ni fursa mtakazokuwa mmezicreate, mmezibainisha kwa mfumo wa ushirika mnaotaka kwenda nao, hicho ndio kitakuwa security kubwa kwa benki yoyote ile ambayo mnataka iwasaidie, na najua wataweza tu bila wasiwasi wowote.
Jambo jingine ambalo nitaka tu nisemee kidogo kwenye eneo hili, naomba vyombo vya habari nanyi mnielewe kwa nia njema kabisa. Unajua, unapokuwa na mkutano ambao hata unatafuta lini publicity imejitokeza ya kuweza kuattract so much attention, lazima ujue behind it kuna jambo fulani. Ingekuwa tunaandaa mkutano huu, yani ingebidi tuanze kuhangaika hapa TBC, unajua utakuwa mkutano mkubwa sana, tunaombeni hili dubwasha. Kila nikimuuliza bi mkubwa, mbona sioni matangazo? Ananiambia tumesha katoa kapicha fulani hivi, nikadu ndio atakafuata. Akasema mzee, wameshaandika wengi, wamejisajili. Sasa message yangu kwangu ni nini? Unapokuwa na mkutano kama huu, umedraw attention ya kiwango hiki, itakuwa aibu sana kama baada ya hapa wazo hili litakufa. Aibu kubwa sana. Kwa hiyo mama yangu, mbunifu mzuri na timu yako, lakini leo sasa umeshapata timu kubwa zaidi. Tusikubali mwitikio huu na hamasa hii iliyojitokeza ikafa kitu mnaita kifo cha mende. Hapana, hapana. Nawasihi sana wakina mama, kwa umoja wenu chini ya mfumo mtakaoona ninyi ni mzuri, we have to drive this idea up to its logical conclusion. Mwanze kuonekana sasa tunda lile mlipanda siku ile sasa limeanza kuzaa mambo ambayo ni mazuri sana. Watu wa kutusaidia wapo, ushirika wapo, mabenki yapo, mkienda kusource some of the people hata kwenye universities humu mtaweza kufanya vizuri sana. SUA pale yuko mama mmoja anaitwa Dr. nani yule wa SUGECO yule. Okay. Tem, yes. Yule mama anahangaika na ujasiriamali pale mpaka amebadili vijana wale mindset zao, watu wanaona kwamba kumbe kusoma ni jambo moja, lakini wakati mwingine tumia hicho ulichosoma kuona kama unaweza sasa ukajiongeza. And many of them now are taking that line. Sasa ninyi hapa watu kama wale tuone tutawachomoa wapi waje sasa kuungana nasi ili tuweze kuwa sasa na input za kitaalamu wakati wa kufikiria hizo clusters zinazoziita ambazo mimi naita ni fursa. Unaanzisha namna gani, mambo gani ya msingi, na lazima muunganishe vyombo vyote vya msingi. GSI interest yake hapa ni ile kwamba mkiwa na makampuni yametokana na makina mama wengi kiasi hiki, itakuwa ni a big, big aspect kwa GS1, kwa sababu yeye ndiye anayeshikilia ile kitu kinaitwa barcode. Sasa nimuuliza jana kwa Kiswahili, ukaniambia ni kitu gani? Kiswahili chake cha hovyo sana. Msimbo milia ndio barcode. Na kama alivyosema mwenyekiti, taasisi hii basically imeshakuwa ya kimataifa. Wamejijengea credibility to the extent kwamba bidhaa yoyote utakayoiproduce unaweza ukai why? Sasa kumbe ni kwa sababu ukiwa na dudu hili, watu wakishakubali kwamba this can sell your bidhaa, atakuja yeye mwenyewe tu na mimi anajia. Sasa wakati wetu tulikuwa tunasajili bidhaa zetu Nairobi, tulikuwa tunasajili South Africa. Sasa mimi nikawa najiuliza, but why? What is so special about this that we cannot do? Lakini baadaye waliponielimisha nikamwambia to hell with it, tunakwenda sisi wenyewe, na tukaamua kulianzisha, tukawapa Wizara ya Viwanda na Biashara, hebu simamia hii kitu mpaka ifanikiwe. Na ndio maana mnakaona ka GS1 kapo Tanzania na kameanza sasa kumove na bidhaa zake sasa zinakubalika, nadhani sasa karibu kila mahali. Nataka mfanye kazi kama nyuki au mchwa au sijui yani wale wengine mnaojua wenyewe. What do I want to express here? Ni kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa lazima tuone mtakapokuwa mnatengeneza hizi clusters au hizi fursa mtakapokuwa mnazibainisha, lazima muone sasa muunganiko wa hawa wadau kwa kila eneo. Msi lose sight ya the need ya kuwa wamoja, Kuwa na mshikamano, kupendana na kuhakikisha mnafanya kazi kwa kusaidiana, then mtaweza kutoka pale bila matatizo.